Kikao cha leo na ndugu zetu wa uvuvi ilikuwa ni kutoa elimu ya masuala ya kikodi mara baada ya kukutana na viongozi wao majuma machache yaliyopita katika ofisi ya TRA hapa mkoani Tanga. Kwa hiyo leo tuliona ni vyema tufike hapa tukutane na wavuvi wenyewe ili kuweza kuwapa elimu kwa nia kubwa ya kuongeza wigo wa kodi, kwa sababu wavuvi pia kama wananchi ambao wanafanya shughuli za kiuchumi, ni taratibu za kisheria zinataka kwamba wawe na namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN, na pia wanatakiwa kusajiliwa na kukadiriwa kodi ili nao waweze kutoa mchango katika maendeleo ya taifa. Ilikuwa nia ya Mamlaka ya Mapato mkoa wa Tanga kuweza kuwatoa hofu wengi wa ndugu zetu wavuvi, kwa sababu wengi walikuwa wana hofu kwamba penginepo wanapata vipato vidogo na wakifika katika ofisi za TRA watakadiriwa kodi ambazo hazilingani na viwango vya mapato wanavyopata. Lakini tumeweza kuhakikishia kwamba TRA inaangalia uhalisia wa kipato cha mvuvi, kwa hiyo hata kodi watakayokadiriwa baada ya kufika ofisi za TRA itakuwa inaendana kabisa na kiwango cha kipato ambayo wanapata. Pia ningewahimiza sana wale ambao bado hawajajisajili katika masuala ya TIN wafike mapema katika ofisi za TRA ili nao wajisajili na waweze kutoa mchango wao katika maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Sheria ya kodi iko siku nyingi sana na ilikuwa inatutaka kulipa kodi, lakini serikali iliona kwamba hao wananchi wa kipato cha chini tuwasamee kwa sasa hivi, tuanze na hao ambao kipato chao ni kikubwa. Walianza na wafanyabiashara wakubwa, lakini kutokana na serikali kupanuka, mahitaji kupanuka, tuna shida ya maji, umeme, kwa hiyo na vyanzo vya maji vya mapato ya serikali lazima viongezeke. Kwa hiyo ndio maana inabidi sasa waanze kuangalia na sehemu zingine, wataenda kwa wavuvi, wataingia kwa wakulima, itafikia mpaka kwa wafugaji. Kwa hiyo niwaombe tusaidiane katika hili. Unajua, tunapofanya vitu kwa hiari tunarahisisha mambo kufanyika.
Upande wa serikali kuu, mfanyabiashara anaomba leseni ya kuingiza mazao ya uvuvi ndani ya nchi au kuuza mazao ya uvuvi nje ya nchi. Sharti mojawapo lazima awe na hiyo TIN namba, awe na leseni ya biashara na tuletee hiyo inayosemwa tax clearance certificate. Bila hivyo hawezi kupata leseni ya kuingiza mazao ya uvuvi ndani ya nchi au kuuza mazao ya uvuvi nje ya nchi.
Napenda kutoa shukurani sana kwa dhati kwa niaba ya wavuvi kwamba tumepata elimu ya kutosha ya mafunzo ya ulipaji wa kodi, sababu wavuvi nadhani muda mwingi sana alikuwa hawajapata elimu ya ulipaji kodi, walikuwa wanavua tu bila kupata elimu. Kwa hiyo mimi nasema zoezi hili la kutoa elimu kwa wavuvi limekuwa la kheri sana kipindi hiki, kwani hivi sasa tumetoka hapa kwa kila mvuvi anaelewa ni nini maana ya ulipaji wa kodi, na mafunzo hayo nadhani wamechukua vizuri, ndio maana baadhi ya wavuvi tukawa tuko tayari sasa kujisajili kupata TIN number. Kwa hiyo sisi wavuvi tuko tayari kujisajili TIN number ili baadaye na sisi kama tutapata wigo wa mkopo au wa kusaidiwa na serikali, basi tuwezeshwe na sisi kupewa mikopo. Tatizo kubwa kwa wavuvi tumesauliwa kwenye mikopo. Kwa hiyo hii TIN number, kama tutapata mkopo, basi hii TIN number itatusaidia sana katika kupata manufaa mbeleni kupata.